Naitwa Mchungaji Florah Joseph Kaguo, niko Chamazi kwa Magimba na nachunga kanisa la NLJCC, kwa kirefu ni New Life in Jesus Christ Church. Tuko hapa Chamazi kwa Magimba, karibu na uwanja wa mpira wa Azam, lakini nyuma ya Uvikiuta. Amen. Kongamano litafanyika tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7, ambapo tutakuwa tukianza asubuhi saa 2 kwa ajili ya wachungaji wenye huduma zote tano, wachungaji pamoja na waimbaji. Tumezoea kuwa na makongamano, kuona kwamba makongamano yanakuwa na wachungaji au watu wa huduma tano peke yake, lakini kongamano letu ni la kipekee kwa sababu linajumuisha waimbaji binafsi na vikundi vya kusifu na kuabudu. Kwa hiyo ni kongamano kwa ajili ya watumishi wa madhabahuni wa huduma zote tano, wachungaji, nabii, mwalimu, mwinjilisti pamoja na waimbaji, ambapo tutakuwa tukianza saa 2 asubuhi kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 4 mwezi wa 7, na tutakuwa tunamaliza saa 9, ambapo saa 9 kutakuwa na chakula cha mchana, na chakula cha mchana tayari tumeshagharamia kwa ajili ya mtazamaji wetu. Kwa hiyo ni anakuja tu, chakula tumeshagharamia. Baada ya chakula tutakuwa na ibada za uamsho. Unajua uamsho, ndugu mwandishi? Tukisema uamsho wa Roho Mtakatifu, maana yake miujiza inatendeka. Maana yake Roho Mtakatifu anatembea. Maana yake viwete wanasimama. Maana yake vilema, wagonjwa wanasimama. Lakini pia wenye dhambi wanasamehewa dhambi zao. Kwa hivyo kipindi cha revival kitakuwa kinaanza saa 10 jioni na kumalizika saa 10:30. Na hapo tutakuwa na waimbaji kede kede huku wakiongozwa na Super Power Praise Team. Hili ni kongamano letu la tano, na tofauti ya kati ya kongamano hili na yale yaliyopita yalikuwa yanajumuisha watu wa NLJCC peke yake, kwa maana wachungaji wa NLJCC peke yake, lakini hili linajumuisha wachungaji wowote, wawe wa Kiprotestanti, ili mradi ni mchungaji, unakaribishwa kuja kujifunza. Wewe ambaye hujaanza kanisa bado, wewe ambaye tayari una kanisa, wewe ambaye huna, wachungaji wa aina zote, wainjilisti wale mwandishi unawajua wale wainjilisti huwa wanakuwa Kariakoo, wanakuwa barabarani, wanahubiri injili ya Yesu Kristo. Ni mkutano wao pia ili waje wapate nyenzo za kuwasaidia kuhubiri hiyo injili na iweze kuwafikia walengwa halisi, kupata utaalamu namna kuwafikia hao watu. Lakini pia ndugu mwandishi, kuna watumishi ambao hawana huduma yoyote. Nataka waje ili tuweze kuwasaidia waweze kujua kupata neema na maono zaidi, kwa sababu kongamano letu linasimamiwa na mstari wa Methali 10 mstari wa 8, anaposema kwamba mtu mwenye maono, mtu mwenye akili ana maono. Yaani mtu mwenye ufahamu anaweza kuwa na maono na akasimamia maono, lakini mpumbavu ana maneno matupu. Na ndio maana nasema kwamba waje watu wa aina zote. Hiyo ndio tofauti ya kongamano yetu yaliyopita na hili kongamano letu la tano. Akiwa ni kiongozi. Walioko mikoani au hata sio mikoani, yuko hapa Dar es Salaam. Sisi tuko hapa Chamazi, ni mbele ya Mbagala. Kwa mfano mtu anatoka Tegeta, bado tutamwandalia malazi. Kwa hivyo wale wa mikoani na wale watumishi walioko mbali, kulingana na umbali wa nauli, tutaandaa malazi kwa ajili yao na chakula kwa ajili yao, ili mradi wajifunze kile ambacho Mungu anataka kuwafundisha, kiwasaidie kuwa wafanisi katika ile huduma wanayoifanya. Walio Kuja kuhudumu pamoja na sisi ni mtumishi wa Mungu askofu wa Redeemed Gospel Church Amon Lukama. Yeye ni askofu mkubwa hapa Tanzania, anafanya kazi kubwa hapa Tanzania. Yeye atakuwa mmoja ya walimu katika siku hizo nne. Lakini pia tuna mtume Moses Kingu. Yeye yuko kule Malamba Mawili, ameprove yuko tayari kuja kusaidia kufundisha hao watumishi ili waweze kupata kile Mungu alichokusudia. Na zaidi ya yote tumepata neema. Tuna mchungaji Mkosi Alex kutoka Uganda, anajiandaa sasa kwa ajili ya hiyo safari. Nilikuwa naongea naye wiki iliyopita, ananiambia inabidi aende akapime corona na COVID na hivi na hivi kwa ajili ya mipakani. Kwa hiyo tayari anajiandaa kwa ajili ya safari. Lakini tuna mchungaji chipukizi kutoka Nairobi, Kenya, anaitwa Nicodemus, naye atakuwa hapa wakati huo wa kongamano. Natamani waje waone. Natamani waje waone. Na ninaomba kabisa wanaonifahamu hata wasionifahamu waje tu. Wakija watasikia neno. Wakisikia neno kwa sababu mtu ukifika kwenye kongamano lolote, kama sisi watumishi tukifika kwenye kongamano lolote unaangalia. Ukiona linafaa unachukua unaenda. Ukiona halifai unaacha hapo. Ninachowasihi waje. Naamini kuna jambo Mungu atawafundisha. Unaweza kawa ni mtumishi mkubwa wa siku nyingi. Unaweza kuwa mzoefu. Huwezi kujua. Yesu alimwambia Nicodemus, upepo uvuma upendavyo. Huwezi kujua Yesu amependa kuweka kitu kwangu kwa ajili ya watumishi walioko wa East Africa. Huwezi kujua. But njoo usikie. Sasa hiyo huwa tunaita roho ya mazoea. We kibinafsi nadhani hakuna mwisho wa kujifunza. Ili mradi nahubiri kila siku, ili mradi nasaidia watu kila siku, hakuna mwisho wa kujifunza. Kwa mfano kama mimi nimesoma, nina degree ya theology na mambo ya ustawi wa jamii, na bado naendelea kusoma, bado natafuta chance za kuendelea kusoma, kujifunza zaidi kuhusu Biblia na mambo ya Mungu. Popote unapotoka panda gari ya Mbagala. Ukifika Mbagala mwisho, shuka panda gari ya Kisewe au Mbande. Alafu shuka kituo kwa Magimba, alafu kisha au Mfenesini, vituo viwili, kwa Magimba au Mfenesini. Ukifika pale hapo unakuta pikipiki, waambie naenda Makimbilio, hata mtoto mdogo anapafahamu. Simu yangu ya kunipigia mimi mwenyewe kabisa, ambapo nitawasiliana na wewe moja kwa moja, ni 0765 24 24 60. Asante sana ndugu mtangazaji.